43 ndugu yangu, uchaguzi mkuu. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa mbele wameweka habari, wanasema Mpina mambo magumu, serikali yamwekea pingamizi kumzuia kugombea uraisi. ACT Wazalendo ya lalama, yasema kuna njama, yarudi mahakama kuu, mwenyewe amwekea pingamizi Samia na yeye amewekewa na yeye vile vile ameweka tit for tat. Gazeti jingine ni Mwananchi. Mwananchi Tanzania ukurasa wa mbele Jumatatu leo Septemba 15 linasema mapya filamu ya Mpina na uraisi. Tarehe 14 Agosti, aliyekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya ACT Wazalendo Monalisa Ndala alimwandikia katibu mkuu wa chama hicho barua akipinga uamuzi wa chama hicho kumteua Mpina kuwania urais. Sasa baada ya kuruka kiunzi cha kuenguliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, wagombea urais wawili wameibuka wanadai hastahili kuteuliwa kugombea. Mapya filamu ya Mpina, ya Mpina haiishi mpaka iishe. Andaki William, mapingamizi ya Mpina kuna nini?
Mpina amewekewa mapingamizi matatu. Amewekewa pingamizi na serikali, lakini pia amewekewa pingamizi na wagombea urais wenzie, si ndio? Lakini pia kwa mujibu wa uzoefu na baadhi ya kanuni za uchaguzi, pingamizi huwa lina nguvu pale kabla ambapo, yani tuseme kabla nomination haijafanyika. Nikisema nomination ni kama hichi ambacho tunakiona sasa hivi, watu tayari wapo kwenye kampeni, manake hao tayari wameteuliwa kugombea urais kwa vyama vyao, si ndio? Sasa before nomination day manake inakuwa ni siku kabla ya muhusika mgombea urais kupeleka fomu zake za INEC. Ndio maana unaona kwa Mpina ilikuwa na nguvu kwa sababu ilikuwa ni usiku wa kuamkia kupeleka fomu, akapingamizi likawa limepita, na ndio maana ikaleta sekeseke na nini. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi sidhani kama kina nguvu kihivyo, kwa sababu mtu akisha, kwa mujibu wa hizi kanuni za uchaguzi, unaambia mtu akisharejesha fomu, manake uteuzi ukipita, ile nomination ikipita, hayo mapingamizi mengine yanakuwa hayana nguvu.
Hayana maana. Sawa. Mtu anaweza kajiuliza labda hiyo mapingamizi hayo yamekuwaje? Sasa tuwape hii taarifa kwa umma ambayo imetolewa na chama cha ACT Wazalendo juzi, ambako inasema usiku wa kuamkia tarehe 12 Septemba 2025 majira ya saa 2:36 za usiku, ofisi ya katibu mkuu ilipokea barua tatu za mapingamizi ya uteuzi dhidi ya mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Luhaga Joelson Mpina. Mapingamizi hayo matatu yamewekwa na mwanasheria mkuu wa serikali, mgombea urais wa chama cha AAFP, chama cha wakulima, na mgombea urais wa chama cha NRA. Hatua hii ambayo chama ilitarajia imekuja baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania kuiamuru Tume ya Taifa ya Uchaguzi Huru kupokea fomu za mgombea wetu ndugu Mpina na kuendelea na hatua za uteuzi wake kwa mujibu wa sheria. Baada ya hapo awali tume hiyo kuwa imemzuia kinyume cha sheria kuwasilisha fomu zake za uteuzi. Sasa baada ya kupokea na kusoma barua za mapingamizi yaliyowekwa, chama cha ACT Wazalendo kinasema kimebaini kwamba sura za mapingamizi yote matatu ni madai yasiyo na ukweli wala msingi wowote wa Chama cha Mapinduzi CCM na serikali yake kupitia msajili wa vyama vya siasa kwamba ndugu Luhaga Mpina hakuteuliwa kwa mujibu wa chama kuwa mgombea urais. Katika hati ya fomu ya pingamizi, mwanasheria mkuu wa serikali anasema amemwekea pingamizi mgombea wa ACT Wazalendo kuwa hana sifa za kuwa mgombea wa kiti cha urais. Maelezo ya ziada ya hoja za pingamizi hizi ni maamuzi ya msajili wa vyama aliyovitoa akidai kuwa ndugu Mpina hakuteuliwa kwa mujibu wa utaratibu wa katiba na kanuni za ACT Wazalendo. Pingamizi hili kutoka kwa mgombea wa chama cha NRA, yeye anasema Mpina hana sifa za kuwa mgombea wa kiti cha urais kwa sababu hajadhaminiwa na chama cha siasa kugombea urais. Pingamizi la mgombea wa chama cha AAFP kwa Mpina, yeye anasema ameweka pingamizi kwa mgombea wa ACT Wazalendo, kwanza hana sifa za kuwa mgombea wa kiti cha urais au makamu wa rais. Pili, si mwanachama wa chama cha siasa kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa sura ya 258(3). Hajadhaminiwa na chama cha siasa. Sasa kugombea kiti cha siasa, kugombea kiti cha urais au makamu wa rais. Sasa serikali imemwekea mapingamizi, lakini wanasheria wa chama cha ACT Wazalendo wamesema watajibu. Ndaki, taarifa ndio ilikuwa hivyo kwa umma.
Wamesema watajibu na walijibu. Muona na wao wamemwekea pingamizi mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Nao wanasema mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi hana sifa.
Hana sifa za kuwa rais au makamu wa rais wakati tayari rais.
Wanasema ndio hivyo sasa, kwa mujibu sasa, sio kwamba wakati na yeye ni rais. Sasa hivi si ni new race, si ndio? Tunaangalia ile michakato. Unajua sasa hivi kinachofanyika ni kwamba watu wanaangalia ile michakato iliyotumika kukuteua wewe kuwa mgombea urais. Kwa hiyo Mpina anacho complain pia na yeye anaona, anasema kwa mujibu wa Mpina kwamba mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi wa uteuzi wake mpaka kuidhinishwa kuwa yeye mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, pia na wao una mashaka kwa sababu hawakufuata katiba ya chama husika.
Una mashaka.
Kwa sasa hivi what they challenge, wana challenge hizi katiba za vyama husika.
Sawa, 0779 72 95 93 namba yetu ya SMS. Weka ujumbe wako hapo tuende kwenda tuweze kwenda sawa, ila tungekuwa tuko Tanga kwa mfano. Ningekuwa niko Tanga sasa hivi, mimi ningefunga hii linki kwa kusema wabondeo kwamba yangu mmeso.
Ndio.